God is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu tupatie nafasi nyingine tena
I'm delighted to use this time to thank God once again
ya kuweza kuona tena siku ya kwanza, Jumatano ya kwanza ya mwaka mwingine mpya wa kanisa.
of the privilege of seeing the first Wednesday of the new year, of the new church year.
Na nina imani pia kila mmoja wetu ana furaha sana kuweza kupata nafasi tena ya kuweza kufika katika Jumatano ya leo, siku ya maombi.
I do hope that every one of you is very excited to be here today.
Niwakaribishe katika jioni ya leo tuweze kupata tafakari ya neno fupi kutoka katika maandiko matakatifu,
May I invite you this evening that we may ponder through the Holy Scriptures,
ambapo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema uwe mwaminifu.
where we'll have a title, Be Faithful.
Uwe mwaminifu.
Be Faithful.
Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemwa hapa ulimwenguni.
There have been a lot of words that have been reiterated here in the world.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinakaziwa
Amongst the things that are spoken about
ni kushauriwa kuwa mwaminifu.
is the being advice to people that they should be faithful.
Je, ni siri gani iliyopo kwenye kuwa mwaminifu?
What's behind this being faithful issue?
Na tukijaribu kuangalia neno uaminifu lenyewe lina maana gani,
If we can look at the word itself, the wording itself, faithfulness, what does it imply?
kwa maana fupi ambayo nimeipata ni tabia njema ya mtu inamfanya akubalike kwa wengine,
It's a good conduct of a person that makes him to be acceptable to others
hata kupewa dhamana au mamlaka ya kusimamia kitu fulani.
until he is trusted to oversee something.
Au kwa maneno mengine tunaweza tukasema uaminifu ni kuishi kulingana na kawaida au kanuni za jamii fulani au kanuni za Mungu.
Or in other words, we can say faithfulness is living according to the principles of God.
Na maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ukiwa mwaminifu lazima utaendelea kuishi maisha ambayo ni ya furaha tele daima.
That if you are faithful, you will live happily always.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mithali 28 fungu la 20,
Let's open our Bibles in the book of Proverbs, chapter 28, verse 20,
ambao ndio fungu letu kuu katika siku ya leo.
which is the key text of our session today.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
A faithful person will be abundantly blessed.
lakini afanyaye haraka huwa tajiri, hakosi, ataadhibiwa.
Proverbs chapter 20.
Mithali 28 mstari wa 20.
Proverbs chapter 28, verse 20, and it says, A faithful man shall abound with blessings, but he that makes haste to be rich shall not be innocent.
Mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali anaendelea kusisitiza juu ya faida za mtu ambaye ni mwaminifu,
The writer of this book of Proverbs insists that we should be faithful.
kwamba huyu mtu ambaye anaishi kwa kufatana na kanuni za jamii fulani au kanuni za Mungu,
That a faithful person who lives according to the principles of a certain society or that of the divine principles,
kwamba katika maisha yake daima atakuwa ni mtu mwenye maisha yenye furaha.
that it is he that always in his life will be happy.
Na sio furaha peke yake, baraka za Mungu daima zitaambatana naye siku zote.
But that's not the end by itself, but God's blessing shall abound in him always.
Na kitu kingine ambacho tunatakiwa kukumbuka ni kwamba tuna nafasi moja ya kuishi.
We also ought to remember that we have just one life.
Maanake ni kwamba kila jambo ambalo tunakutana au tunapaswa kulitenda,
That's to say that everything that we ought to do,
tunapaswa kulifanya kwa moyo wote na kwa uaminifu pia.
we ought to do it heartily and faithfully.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 fungu la kwanza.
In the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1,
Mhubiri sura ya 3 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema,
Ecclesiastes chapter 3 verse 1, the word of God says, "For everything there is a season,
kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu,
and a time for every purpose under heaven,
wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
a time to be born and a time to die,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
a time to plant and a time to pluck up that which was planted."
Ukiendelea na mafungu haya, amejaribu kuelezea vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika katika maisha ya kawaida ya mwanadamu,
If you proceed with the next verses, you'll see that the things that are always done in throughout human life.
kwamba kila wakati kuna jambo fulani ambalo linapaswa kufanyika,
That in every season there is something that ought to be done,
na kwamba huo wakati ambao unapata kuweza kufanya jambo fulani
and that the time when you get time to do something,
unapaswa kuhakikisha kwamba unalifanya kwa uaminifu wako wote.
you must be sure that you do it faithfully.
Na katika Mhubiri hiyo sura ya 9 mstari wa 10,
And in the same book, Ecclesiastes chapter 9, verse 10,
neno la Mungu linaendelea kutukumbusha kwamba lolote mkono wako utakalipata kulifanya,
the Bible says that whatever your hand finds to do,
ulifanye kwa nguvu zako,
do it with your might.
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
For there is no work, no plan, no knowledge, no wisdom in the Sheol where you are going.
Hapa mwandishi wa Mhubiri anatukumbusha kuwa
Here the writer of the book of Ecclesiastes reminds us that
ya kwamba tu wanadamu ambao tuna maisha yenye ukomo,
we are men just having we are men and are mortal,
kwamba kwa muda ambao hatujui tutatoweka hapa duniani.
and that in no time we will be gone from this earth.
Maana yake ni kwamba siku ambayo tumepewa kuitumia ni siku ya leo,
That's to say that the time given us to use is only today,
tena kwa muda huu ambao tunao sasa.
and even at this very hour that we have.
Kitakachotokea baada ya dakika moja, nusu saa baadaye hatujui ni kitu gani.
1 minute ahead of us, we are clueless.
Kwa hicho kitu ambacho umetakiwa kukifanya kwa muda huo,
So whatever you ought to do at that moment,
unapaswa kukifanya kwa uaminifu wako wote,
you ought to do it faithfully,
ukijua kwamba hauna nafasi nyingine tena ya kuweza kufanya hicho kitu.
knowing that you have no any other time to do such a thing.
Lakini pia ukifanya mambo yako kwa uaminifu,
But also, if you are faithfully,
unaacha alama kubwa sana katika jamii ambayo unaishi.
if you work faithfully, you'll leave a legacy in the society where you are living.
Inakuwa ni faida kwako, lakini pia inakuwa ni faida kwa watu wengine ambao umewafanyia uaminifu.
So your faithfulness will be beneficial for you and for the rest that you have conducted yourself faithfully in front of.
Uaminifu ambao natamani tujadili ni katika siku ni katika mambo mengi.
Faithfulness that I wish us to ponder today is diverse.
Uaminifu katika kazi ambazo tunazifanya kila siku.
Faithfulness in our daily labor.
Kuna wengine hapa ni waajiriwa, wengine ni wamejiajiri.
Some of you are employees and others are employers.
Kwenye kazi yako ambayo umeifanya, je, unaitekeleza kama ambavyo mwajiri wako ambavyo mwenyewe unatamani itekelezeke?
When you are conducting your activities, are you doing it exactly as the employer instructed?
Ni swali la kujiuliza ili kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri au ambayo unatamani kuyapata hapo mbeleni.
This should be a question that we should ask ourselves if we intend to harvest a good harvest in front of us.
Biblia imejaa na watu wengi ambao walikuwa ni waaminifu katika mambo ambayo walikuwa wamepangiwa kuyafanya,
The Bible is full of stories of people who were faithful in the areas of,
na tunaona kwamba matokeo yao yalikuwa ni mazuri mwishoni.
and you can see that the results thereof were very good.
Lakini leo natamani tujifunze juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwaminifu katika kila jambo,
Today let's talk about someone who was faithful in everything.
na mtu huyu ni Nabii Elisha.
And this is none other but the prophet Elisha.
Huyu Nabii Elisha, tufungue kitabu Biblia zetu kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19
Let's open the book of 1 Kings chapter 19,
mstari wa 19.
verse 19.
Neno la Mungu inasema,
And the Bible says,
basi akaondoka huko
So he departed from there
akamkuta Elisha mwana wa Shafati
and found Elisha the son of Shaphat,
aliyekuwa akilima,
who was plowing
mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake,
with 12 yoke of oxen before him,
naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12.
and he was the 12th.
Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake.
Elijah went over to him and put his mantle on him.
Ukisoma sura ya 19 kuanzia mwanzo utapata juu ya maisha ya Elisha.
If you begin the first verse of this chapter, you will learn about the life of Elisha.
Elisha alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amezaliwa kwenye familia ya mkulima tajiri.
He was a young man born in a rich farmer's house.
Na tunakumbuka kwamba kipindi hiki cha Elisha ndicho kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wakiabudu miungu ya Baali.
And it was at the time when the Israelites were worshipping Baalims.
Na mbali na kwamba hii familia ilikuwa ni familia ya kitajiri,
And though this was a rich family,
familia hii ilidumu kuwa waaminifu kwa Mungu.
it was a faithful family to God.
Ni miongoni mwa familia ambayo hawakuwahi kuisujudia miungu ya Baali.
It's amongst the families that did not worship Baal.
Kwa hiyo Elisha katika familia ya kitajiri aliendelea kufanya kazi zake kwa bidii na kwa uaminifu.
So Elisha conducted his works diligently and faithfully.
Elisha alikuwa akiongozana na babake katika shughuli za shambani,
He would go with his father into the farms,
na baba yake alimweka kuwa msimamizi wa waajiriwa wengine wa huko shambani.
and his father made him an overseer of the other employees there in the farm.
Lakini katika kazi yake ya kusimamia waajiriwa wengine,
But in his overseeing sheep,
Elisha alidumisha nidhamu pamoja na utii.
Elisha was always ethical and obedient.
Aliendelea kutenda vile ambavyo baba yake alitamani atende,
He kept doing that which his father was willing that it should be done,
lakini pia kulingana na kanuni za Mungu.
but also according to the principles of God.
Tunaweza kusema kwamba pengine Elisha alikuwa amepitishwa kwenye nidhamu hiyo na Mungu
We may say, in other words, that Elisha had to go through this school by God, through God,
akiwa anaandaliwa baadaye kuwa nabii kwa sehemu ya Eliya.
in that God was preparing him to be a prophet at the place of Elijah.
Na hili fungu la Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19
And this verse of 1 Kings 19:19
ni fungu ambayo inaelezea namna ambavyo Elisha aliweza kupokea wito wa kuwa nabii.
is a text that explains how Elisha received the calling of being a prophet.
Eliya akiwa ameongozwa na Mungu
While Elijah, led by God,
alimkuta Elisha shambani na kumtupia vazi lake.
he met Elisha at the farm and put his mantle on him.
Kulingana na kwamba Elisha ishazoea kuishi maisha ya uaminifu na utii,
Because Elisha had accustomed to a life of faithfulness,
aligundua kwamba huu ni wito kutoka kwa Mungu.
he realized that this was a divine call.
Na hima aliweza kuacha ng'ombe zake ambazo alikuwa anaziongoza shambani kwa ajili ya kulima
And quickly he left his flocks
na kumfata Eliya.
and followed Elijah.
Lakini ukiendelea kusoma hiki kisa utagundua kwamba Elisha hakulazimishwa na Eliya kuambatana naye.
But if you read this story, you'll find that Elisha was not forced by Elijah.
Elisha alienda mwenyewe kwa moyo wake wa kupenda na wa kutii.
Elisha complied just by his own willingness.
Na hata tunaona ya kwamba Elisha aliomba ruhusa kwa Eliya kwa ajili ya kurudi kwanza nyumbani kuweza kumwaga baba yake.
And you can see that Elisha asked Elijah that he should go and say bye to his relatives.
Na baada ya Elisha kumaliza shughuli zake za kuaga, aliweza kuambatana na nabii Eliya.
And after finishing with his family, he followed Elijah.
Aliambatana na nabii Eliya akiwa kama mtumishi wake.
He followed Elijah as a servant.
Nidhamu ambayo alikuwa nayo kuanzia nyumbani aliidumisha hata baada ya kufuatana na nabii Eliya.
The respect that he had in his home, he kept it on while he was with Elijah.
Alimtumikia bwanake Eliya hata katika mambo madogo.
He served his master Elijah even in small matters.
Na tunaona kwamba uaminifu ambao alienda kudumisha katika kuhudumia kuanzia nyumbani mpaka kwa bwana wake
And you can see that the consistent faithfulness that he had from home until when he joined his master
vilimpelekea baadaye kuweza kuwa ni mtu ambaye ana cheo kikubwa na nafasi kubwa katika ulimwengu huu.
earned him one of the greatest position in this world.
Na hata baada ya Eliya kukamilisha kazi yake ya kuwa nabii,
And even when Elijah had accomplished his work in the office of a prophet,
Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2
the Bible in the book of 2 Kings chapter 2
mstari wa kwanza neno la Mungu inasema,
and the first verse, the word of God says,
ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
when the Lord was about to take Elijah up a whirlwind into heaven,
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Elijah went with Elisha from Gilgal.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa,
Elijah said to Elisha, "Please wait here,
maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
for the Lord has sent me as far as Bethel."
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo,
Elisha said, "As the Lord lives and as your soul lives,
sitakuacha.
I will not leave you."
Basi wakashuka mpaka Betheli.
So they went down to Bethel.
Basi wana wa manabii walikuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha wakamwambia,
The sons of prophets who were at Bethel followed Elisha and saying,
je, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
"Do you know that today the Lord will take away your master?"
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
And he said, "Of course, you can keep quiet."
Unaona hapa katika fungu la pili,
You can find in the second verse,
Eliya alikuwa akimsisitiza Elisha abaki,
Elijah implored Elisha that he should stay.
lakini Elisha hakukubaliana na wazo hilo.
But Elisha was not willing.
Alidumisha nidhamu yake ya kuweza kuendelea kuambatana na bwana wake.
He kept on his obedience spirit to follow his master.
Na hata tena fungu la 4 Eliya anaendelea kumsisitiza Elisha abaki hapo.
And even in the first verse, Elijah implores even more Elisha that he should remain.
Lakini Elisha aliendelea kung'ang'ania kwenda pamoja na Eliya.
But Elisha kept on, pressed on that he should go on with Elijah.
Aliendelea kumsisitiza zaidi ya mara moja kwamba kaa hapo, mimi niende sehemu fulani ambayo Bwana ameniambia niende.
He insisted that he should wait at a certain place, but he was not willing.
Lakini Elisha hakukubaliana na mawazo ya bwana wake.
Elisha was not willing.
Hii yote nidhamu ambayo alikuwa nayo kuanzia mwanzoni na uaminifu ambao alitengeneza kuanzia nyumbani,
This was due to respect that he has inculcated since when he was at home.
na hata ile bidii aliyokuwa nayo katika kulima shamba la baba yake,
And the diligence which he had in tilling his father's farm
ndivyo viliendelea kumpatia ujasiri wa kuendelea kung'ang'ania kukaa pamoja na bwana wake.
gave him more confidence to keep on staying with his master.
Hapa Elisha alikuwa akiangalia kitu kilichoko mbele kuliko kitu ambacho alikuwa anakiona kwa muda huo.
Elisha had a tendency of looking at the prize that is ahead of him other than his current situations.
Fungu la 8 Biblia inasema,
And verse 8, the Bible says,
Eliya akaitoa vazi lake juu,
"And Elijah took his mantle
akalikunja, akayapiga maji,
and wrapped it together and smote the waters,
yakagawanyika huku na huku,
and they were divided thither and thither,
na hao wawili wakavuka pakavu.
so that they two went over on the dry ground.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
And it came to pass when they were gone over,
Eliya akamwambia Elisha,
that Elijah said unto Elisha,
omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Ask what I shall do for thee before I be taken away from thee.
Elisha akasema, nakuomba
And Elisha said, I pray thee,
sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
let a double portion of thy spirit be upon me.
Akasema, umeomba neno gumu,
And he said, Thou hast asked a hard thing.
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako
Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be unto thee.
utalipata, la hukuniona hulipati.
But if not, it shall not be so.
Hapa tunaona kwamba Kule kung'ang'ania kwa Elisha pamoja na nidhamu yake aliyokuwa nayo,
You can see that the perseverance of Elisha and his obedience that he had,
mwisho wa siku vilimpatia fursa ya kuweza kuambiwa kuomba kitu chochote ambacho anatamani kuweza kuachiwa na bwana wake.
finally it earned him the courage of being asked by the master to request for anything, and it would be given him.
Pengine kama Elisha angeshindwa kuwa mwaminifu na kuwa mvumilivu katika njia yake yote,
If Elisha had failed to be obedient and persevere,
hii fursa ya kuambiwa kuomba kitu chochote kutoka kwa bwana wake asingeweza kuipata.
he would have not gotten this opportunity to ask anything of his master.
Lakini ile nidhamu aliyokuwa nayo pamoja na kutokukata tamaa,
But due to the respect that he had and his persevering spirit,
mwisho wa siku vilimsaidia kuweza kupata nafasi ya kuambiwa kuomba jambo lolote ambalo anatamani kuweza kutendewa.
finally they earned him a position to be allowed to ask for anything, and it would be done him.
Na fungu la 11 neno la Mungu inasema,
And verse 11, the Bible says,
ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea,
And it came to pass as they still went on and talked,
tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto,
and behold, there appeared a chariot of fire and the horses of fire,
likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
and parted them both asunder, and Elijah went up by a whirlwind into heaven.
Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
And Elisha saw it, and he cried, My father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayarua vipande viwili.
And he saw him no more, and he took hold of his own clothes and rent them in two pieces.
Baada ya Eliya kwenda mbinguni, Elisha aliweza kutendewa neno lile ambalo alitamani kuweza kutendewa,
After the ascendance of Elijah to heaven, Elisha received his promise,
na alipata kuweza kuliokota ile vazi ambayo aliachiwa na bwana wake Eliya.
and he took that garment that was left to him by his master Elijah.
Na wakati wa kurudi katika ile njia ambayo alikuwa ameiendea,
And by the time when he was getting back through the way that he had come,
alitumia ile vazi la Eliya kuweza kuyapiga maji ya mto Yordani.
he used that mantle of Elisha to smite the water of River Jordan.
Na baada ya kuyapiga maji yaliweza kugawanyika sehemu mbili, na akaweza kupita katika njia iliyo kavu.
And having smitten it, water was divided into two sides, and he passed it on the dry ground.
Fungu la 15 anasema,
And verse 15, the Bible says,
nao wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakimkabili,
And when the sons of prophets which were to view at Jericho saw him,
walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
they said, The spirit of Elijah does rest on Elisha.
Wakaja kuonana naye wakainama kifudifudi mbele yake.
And they came to meet him and bowed themselves to the ground before him.
Uaminifu ambao Elisha alikuwa amejifunza kuwa nao tokea akiwa nyumbani kwao,
The faithfulness of Elisha that he has cultivated since when he was home,
mwisho wa siku Elisha alikuja kuwa mtu mkubwa katika Israeli.
finally Elisha became a great man in Israel.
Na hapa tunaona kwamba sio rahisi mwanadamu kuwa mtu mkubwa kama hajadumisha uaminifu katika maisha yake.
And you can see that it's difficult for man to be elevated in position unless he has kept being faithful.
Uaminifu katika mambo madogo ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuwa mwaminifu hata katika mambo yaliyo makubwa pia.
Faithfulness in small matters are the ones that makes one faithful even in bigger matters.
Kwamba kile kitu ambacho ni kidogo unakifanya,
That little thing that you are doing,
kama umeshindwa kukifanya kwa uaminifu,
if you have failed to be faithful,
sio rahisi hata kuweza kukabidhiwa mambo ambayo ni makubwa ili uweze kuyatenda.
it's not easy for you to be entrusted with bigger things.
Kwa lugha rahisi ni kwamba kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa sasa katika sehemu au sehemu yote ambayo unafanya,
In other words, that if you have failed to be faithful in any place that you are working,
maana yake usitegemee kuwa na matokeo ambayo ni makubwa siku za usoni.
do not expect bigger changes in few days to come.
Ni sawa unaweza ukapata matokeo wakati mfupi,
Of course, you may get success which is temporary,
lakini kama ambavyo fungu kuu tumesoma,
but just like we have read our key text,
Kwamba mambo hayo yanakuwa hayana baraka yote katika maisha yako.
That those things brings no any blessings in your life.
Mwisho wa siku unaishia kuweza kupata maumivu ambayo ni makali katika maisha yako
And at last you end in pains in your life
kuliko ambavyo ungekuwa mwaminifu tokea mwanzo.
over if you had been faithful since the start.
Tukiangalia wimbo wetu ambao tumepata kuimba katika siku ya leo,
If we go through the song that we have just sing,
nimejaribu kuupitia kama ni wimbo ambao ni kama mazungumzo kati ya mwandishi na Mungu.
I have just gone through it and only to find that it was like conversation between man and God.
Haya mabeti matatu ya kwanza yanaonyesha namna ambavyo Mungu ametupatia mambo ambayo ni mema katika maisha yetu,
The first three stanzas explain how God has done us great things,
kwamba namna ambavyo ameendelea kudumu kuwa mwaminifu kwetu.
of how He has been faithful to us.
Beti ya kwanza anatuambia nilikupa wewe damu ya moyoni.
The first stanza explains that I gave you my own blood.
Damu ya moyoni kuitoa sio kazi rahisi, ni uaminifu ambao Mungu alipata kuweza kumuoneshea mwanadamu
It's not easy to offer the blood that comes straight from the heart.
kwamba anatamani mwanadamu huyu apate kuweza kuokolewa.
That he longs that man should be saved.
Na hapa kwenye chorus anaendelea kuuliza kwamba ni kitu gani ambacho Mungu ametunyima,
And in the chorus, he asks, what has God forfeited us?
na kwa upande wetu kwamba ni kitu gani ambacho tumeweza kumpatia.
And as of our side, what have we given God?
Na beti la pili nataka kutuambia kwamba tumepewa miaka ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu.
And the second stanza explains that we are offered years to live in this life.
Je, hiyo miaka ambayo Mungu ametupatia kuishi huku ulimwenguni tunafanya kwa uaminifu vile ambavyo tunapaswa kutenda?
Are we living faithful in this life?
Ametupatia miaka kuweza kuishi ili tuweze kuinuka na kufanya mambo mengine katika ulimwengu huu.
That He has given us an opportunity to live that we may do things in this world.
Na ubeti wa tatu anatuambia ametuletea duniani pendo na wokovu kutoka mbinguni.
And the third stanza explains that He has brought us love and salvation from heaven.
Mabeti yote haya matatu yanaelezea namna ambavyo Mungu ameendelea kuwa mwaminifu kwetu kuanzia kuumbwa kwetu,
All these three stanzas explain how God has been faithful to us since creation.
na hata tunapokuwa tumeanguka dhambini pia yuko tayari kuweza kutuokoa na kutusamehe.
And even when we fail to sin, He is there to recreate us and forgive us.
Lakini ubeti wa mwisho ni kama ushauri ambavyo namna tunapaswa kuweza kuitikia pendo au uaminifu wa Mungu kwetu.
But the last stanza is like a call of how we can respond to the love that God has given us.
Nipe siku zako udumu mwangani,
Give me your life that you may live in light,
na taabu yako uingie rahani.
and your troubles that you may enter in joy.
Kwamba siku zote ambazo umepewa kuweza kuishi katika ulimwengu huu
That all the days that are allotted to you to live in this earth,
na ambazo kwa bahati nzuri mbaya kwamba hatujui zina ukomo wake ni lini,
the which you do not know when is the end of those days,
hapa tumeshauriwa kuweza kuzikabidhi mkononi mwa Mungu,
we are being advised that we should surrender them to the hands of God,
na kwamba kama zikiendelea kuwa mikononi mwake
and that if they stay in God's hand,
nasi tutadumu kuweza kuishi mwangani,
then we will live in light,
hatutaenenda katika giza.
and we will never walk in darkness.
Kama ambavyo tumesema kwamba uaminifu ni kuishi kulingana na kanuni za Mungu,
Just like we have said that faithfulness is living according to the divine principles,
na tunajua kwamba kanuni hizi Mungu ameziweka kwa manufaa yetu sisi wenyewe,
we know that these principles God has commissioned them for our own benefit.
kwamba pale ambapo tunakuwa tukienenda kulingana na vile Mungu anapenda,
That wherever we conduct ourselves according to what God likes,
maisha yetu daima yatakuwa ni maisha yenye amani tele.
our life will always be full of peace.
Hatutaweza kutembea gizani.
And we will never walk in darkness.
Lakini pia hiyo nuru ambayo tutakuwa tumeipata itakuwa ni baraka kwa jamii ya watu wengine ambao wanatuzunguka.
But again, the light that we will have received will even enlighten the society around us.
Kwa hiyo jambo la pekee ambalo tunaweza tukatamani au kumwomba Mungu atusaidie kuweza kulipata katika maisha yetu
So one of the peculiar things that we can ask of God that He should give us in our life is that He should enable us to be faithful.
ni kuwa waaminifu. Kuwa waaminifu. Tunajua kwamba tupo katika ulimwengu ambao tupo katika siku za mwisho za ulimwengu huu.
You know that we are living at the end of this world,
Ni ulimwengu ambao umejaa na madanganyifu mengi sana.
a world full of lies,
Maovu mengi yamezagaa katika ulimwengu huu.
full of evils that have spread throughout the world.
Lakini kama ambavyo Elisha pamoja na familia yake
But just like Elisha and his family,
walikuwa waaminifu wa kuweza kumsujudia Baali katika kipindi chao,
that they were faithful to not worship Baal in their days,
nasi tunao nafasi ya kuweza kuwa waaminifu katika ulimwengu huu ambao umejaa taabu.
we also have an opportunity to be faithful in this world that is full of troubles.
Korasi ya mwisho katika wimbo huu unamalizia kwa kusema,
And the last chorus of that song,
nafsi nafsi pendo mali
that my life and my life, love and riches,
twae Imanueli,
take them, Emmanuel.
kwamba kila kitu ambacho ulichonacho uweze kumkabidhi huyu Mungu mwenyewe.
That whatever you have, you can surrender it to God Himself.
Kila kitu kiweze kuongozwa chini ya mapenzi yake.
That everything to be led according to His will.
Na kama tukikabidhi mahitaji yetu mikononi mwake na kulingana na mapenzi yake,
And that if we surrender all our desires into His hand according to His will,
mwisho wa siku ataweza kutuinua na kuwa ni watu ambao ni bora katika ulimwengu huu,
He will elevate us at last and will be one of the best people in this earth.
na sio katika ulimwengu peke yake bali pia na katika ulimwengu ujao.
But not only in this world, but even in the world to come.
Fungu letu la mwisho tusome kitabu cha Mathayo 25
Let's read from our last verse from the book of Matthew chapter 25.
mstari wa 21.
Matthew chapter 25, verse 21.
Bwana wake akamwambia,
His Lord said to him,
vema mtumwa mwema na mwaminifu,
"Well done, good and faithful servant.
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
You have been faithful over a few things.
nitakuweka juu ya mengi,
I'll set you over many things.
ingia katika furaha ya Bwana wako.
Enter in the joy of your Lord."
Nadhani hili ni neno ambalo kila mmoja angetamani kuweza kulisikia masikioni mwake.
I hope this is the word that every one of us would love to hear it spoken to him.
Haya ndo yanakuwa mavuno ya uaminifu wako katika maisha yako yote.
This will be the harvest of your faithfulness throughout your life.
Namna ambavyo Mungu amedumu kukuongoza katika maisha yako
In the manner that God has been leading in your life,
na namna ambavyo umeitikia upendo wako kwa kuyatoa maisha yake kwake
and in the manner that you have reciprocated His love to give your life to Him,
na kuishi kulingana na kanuni zake,
and living according to His principles,
mwisho wa siku utakuja kuheshimiwa na Bwana.
at last the Lord will honor you.
Katika siku ya leo ikiwa ni Jumatano ya ibada ya maombi,
In this Wednesday of prayers,
nipende kuwasihi kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kufika katika ibada ya leo
can I implore every one of you who has managed to come for this service
kuweza kumwomba Mungu kutusaidia kuwa mwaminifu kwa gharama yoyote ile.
that you should pray God to assist us to be faithful by whatever the cost.
Kwa siku chache ambazo ametupatia kuweza kuendelea kuishi katika ulimwengu huu
In these few days that He has granted us to live in this earth,
na kwa fursa ambazo ameweza kutupatia kuweza kuzifanya katika maisha yetu,
and with all the opportunities that He has entrusted us in our life,
tupaswe kuzifanya kwa uaminifu wote.
that we should conduct them faithfully.
Hakikisha kila sehemu ambayo umepita unaacha alama fulani.
Make sure wherever you pass, you leave a mark.
Jaribu kuonesha utofauti na watu wengine ambao ni wa ulimwengu huu.
Present yourself different from the people of the world.
Tupaswe kuishi kama watu ambao tumeitwa na Mungu
That we should live as people who are called of God
pamoja na kuweza kukubaliwa na Bwana.
and who have been accepted of the Lord.
Lakini pia tuendelee kumwomba Mungu atusaidie kuweza kuendelea kufahamu makusudi yake katika maisha yetu.
But also that we should ask God to enable us to understand His willingness toward our life,
Tuweze kuendelea kuyaishi yaliyo mapenzi yake.
That we may keep on living His will.
Tunapoingia katika kipindi cha maombi,
As we go toward the time of prayer,
tutaimba wimbo namba 137.
Let's sing from Swahili Hymnal Book, song number 137.
Wimbo namba 137, huku kila mtu akiendelea kuongea na Mungu wake kwa kimoyomoyo,
Sweet hour of prayer, while you shall be praying silently,
akimweleza Mungu vile ambavyo angetamani kuishi na kutendewa katika maisha yake,
telling God what you would wish Him to do in your life.
zaidi katika jambo kubwa kumsaidia kuweza kuwa mwaminifu.
And furthermore, in the bigger things that He should assist you to be faithful.
Na tukijua kwamba uaminifu ni miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho Mtakatifu.
Recognizing that faithfulness is one of the fruits of the Spirit.
Kwa maana rahisi ni kwamba hatuwezi kuwa na fursa ya kuwa waaminifu kama bado hatujamkubali Mungu katika maisha yetu.
And that in short, we may not have an opportunity to be faithful if we have not accepted God in our life.
Ni pale Roho ambapo anakuwa amekaa ndani yetu ndipo tunaweza tukazaa tunda la uaminifu.
Until when the Spirit of God inhabits in us, then we can bear this fruit of faithfulness.
Karibisha wote tusimame tupate kufunga ibada yetu kwa maombi.
May I invite you, all of you, to stand up as we are going to pray.
Na nimwalike mkuu wa huduma asogee hapa mbele
And may I invite
pamoja na shemasi mkuu wa kanisa.
with the chief deacon of the church
Hao watatuwakilisha mbele za Mungu na huku kila mtu akiendelea kumweleza Mungu juu ya mambo ambayo angetamani kuweza kutendewa.
that these two may present us before the Lord what we are inquiring of our God.
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakushukuru sana leo kutuleta hadhira kubwa namna hivi.
we thank you, O God, for bringing this great congregation.
Tunakushukuru kwa neno lako ambalo limetukumbusha juu ya uaminifu.
Thank you for your subject here of this evening that has taught us to be faithful.
Wakati fulani kwa sababu ya uoni wetu hafifu hatuwezi kukubali kuishi maisha ya uaminifu.
Sometimes we are not willing to live faithfully,
Lakini sote tunaomba jioni ya leo
but we all pray this evening.
utusamee Mungu wetu mapungufu yetu tuliyokutenda.
Oh, forgive our God all our shortcomings that we have incurred to you.
Tuhesabie tena kuwa wana na binti zako tuliokuja mbele zako.
Count us once again as your sons and daughters who have come before you.
Na hata wenzetu ambao hawakufika leo, Mungu wetu, na wao pia ukapate kuwasamehe.
And in that, those our friends who have not appeared here today, that you may forgive them.
Hata marafiki zetu ambao wanafuatilia mambo haya kutoka mbali, waunganishe nao katika msamaha huu.
And even those our friends who are following us from afar, may they with us be joined together in that forgiveness.
Lakini Baba, leo pia tumekuja baadhi yetu tukiwa na madhaifu ya kimwili.
But see, O God, that some of us have appeared here while weak in our bodies.
Afya zetu tunazikabidhi mikononi mwako.
We commit our health unto your hands.
Yeyote ambaye amekuja akiwa hawezi, Mungu wetu, rehema zako za matibabu zikamguse.
Whoever has come sickly, may your mercies that heals touch that one.
Lakini Mungu wetu, wako wengine hawana mahitaji ya kimwili,
But there are others who have no physical needs.
hao nao tunawakumbuka jioni ya leo.
Behold, we remember them this evening.
Yuko rafiki yetu Daudi Kisaike ambaye amepotelewa na baba yake.
We have our friend Daudi Kisaika who has lost his father.
Katika kipindi hiki kigumu cha kupotelewa na mpenzi wake, tunamwombea Mungu wetu faraja yako ikamfikie.
In this hour which is so difficult to him, losing his beloved, may your mercies reach that one.
Ukafanya hivyo pia kwa familia yake,
Do even more to his family,
lakini zaidi sana ukawatie shime kukaza mwendo hadi waifikie ile mede.
but greatly encouraging them to press on until they reach that prize.
Pamoja nasi wako vijana wadogo waliokuja kwa ibada hii.
With us are the young children who have appeared for this service.
Tunawaombea ukaendelee kuwapatia makuzi kama ilivyokuwa kwa Yesu katika Luka 2:52.
We pray that you raise them as you raised Jesus in the book of St. Luke chapter 2 verse 52.
Mungu wetu, jioni ya leo mwenzangu ataendelea kuomba,
This evening, oh God, my friend here is going to pray again.
lakini yako mahitaji ambayo hatuwezi kuyagusa ya mtu mmoja mmoja.
But there are desires of one of us that we may even not touch.
Sote ukatukirimie sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Grant us according to your abundant mercies.
Twaomba kwa jina la Yesu, amen.
For we pray in the name of Jesus, amen.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mahali pa juu mbinguni,
Our God and our Father,
asante kwa jioni nyingine ambayo umetupatia.
thank you for this evening that you have granted us.
Tunakushukuru umekuwa pamoja nasi toka tulipoachana mpaka masaa haya.
We thank you for you were with us since when we last departed.
Asante pia kwa ajili ya kusanyiko hili.
Thank you for this congregation.
Asante pia kwa wale ambao wanatutazama.
Thank you for those who are following us online.
Ninaamini ya kwamba utakaponyeshea mvua
I do believe that when you shall rain,
utatunyeshea wote mvua ya baraka.
you will shower the blessings to all of us.
Asante kwa ajili ya somo zuri la jioni ya leo.
Thank you for the good lesson of this evening.
Limetukumbusha mengi ikiwemo uaminifu katika kwako.
It has reminded us a lot of things, one of them being faithful.
Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu mengi pia yameombwa.
Thank you, O God, for a lot have been asked for here.
Ila nakusihi Mungu wa mbinguni,
But I implore you, Heavenly God,
yoyote atakayeomba kwa jina lako jioni ya leo,
that whoever shall pray in your name this evening,
mpatie sawasawa na mapenzi yako.
please grant that prayer of that one according to your will.
Mbariki aliyetoa somo jioni ya leo,
Bless the presenter of the hour.
mbariki pia na familia yake.
Bless her with her family.
Wabariki wote pia ambao wamehudhuria mahali hapa.
Bless all people who have gathered here.
Viongozi wa kanisa tunaweka mikononi mwako pia.
We commit all church leaders unto your hands.
Wanalo jukumu zito sana kusukuma gurudumu hili,
They have a very great responsibility to run this church.
lakini bila wewe Mungu wa mbinguni hawawezi.
But without you, they can do nothing.
Kawapatie hekima kama uliompa Sulemani,
Give them wisdom just like you did to Solomon.
lakini zaidi ya yote ukawe kati yao na wakaweze kulisukuma gurudumu hili.
But above all, be amidst them that they may be able to run this church.
Tunapoachana sasa,
As we part here,
tunakusihi ukae pamoja nasi.
please abide with us.
Katupatie tena siku nyingine,
Give us once again another day
tukutane tena panapo majaliwa.
that we may meet again according to your will.
Katupatie wakati mwema,
Give us good time.
tumeomba na kushukuru. Amen.
That's our prayer. We have prayed believing. Amen.